Mimi kulingana na somo ambalo niliandaa, kuna jambo la kwanza huwa natumia Kiswahili. Hizi ni hint za heading, lakini tuna legal requirement for electrical at work regulation. Hii ni sheria ambayo ya utendaji kazi kazini. Sheria hii hata OSHA huwa wanaitumia, lakini nimeingizia kipengele cha Government Act cha EWURA cha mwaka 2019, japo hii kipengele 2022 mwezi wa tatu wali update ile nakala yao EWURA. Kwa tutaona wanasemaje EWURA kulingana na Act ya Electrical Act hiyo. Pia kuna who can carry out the electrical testing and inspection kulingana na BS 7671, ni nani anahusika kufanya hizi testi za mifumo ya umeme. Pia tutaona kitu kingine kinaitwa electrical inspection and testing. Sasa ule ukaguzi na upimaji wa mifumo ya umeme kwa general kulingana na BS standard, British standard 7671. Kuna kitabu kinaitwa On-Site Guide. On-Site Guide yenyewe kimekopiwa kutokana na requirement for electrical installation, kitabu cha Uingereza. Wao wamequote hizo sheria na hiyo testi mbalimbali za kufanya, lakini pia tutaangalia initial verification kulingana na sheria 641 kipengele cha 64. Tutaangalia safety and equipment, usalama wa general pamoja na vifaa vyetu. Pia kuna swala zima la inspection procedure and purpose. Tutaangalia sasa huu mlolongo wa ukaguzi na lengo lake itakuwa ni nini. Tutacheki kuna kitu inaitwa inspection checklist. Wakati unafanya ukaguzi, kuna checklist ambayo inakuwa ipo maalum imeandaliwa kulingana na standard utakuwa wewe unaipitia na kufanya kuna tiki. Lakini pia kuna taratibu za msingi za test tutaziona, type of electrical certificate according to BS ya 2015 kulingana mpaka na 2008, hii kulingana IET wiring regulation. IET hii ni taasisi tushazoea kuiona IE regulation, si ndio? IE regulation ilishia mwaka 2014 nadhani, 2014 IE pamoja na kuna kitu kinaitwa IIE, Incorporated Institution Incorporated Engineering, pamoja na IE ziliungana wakafua kitu kinaitwa IET. Kwa hiyo IET ni taasisi mbili zilizoungana, zile IE regulation na IET, wakatoa IEE, wakatoa kitu kinachoitwa IET. Baadaye tutakamilisha somo letu, lakini kabla hatujaanza tutambulishe vifaa ambavyo tutaenda kujifunza kulingana na zile testi